Mimi ni Hamadi Abdalla, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC. Nikiwa najiandaa kwa ajili ya mkutano mkubwa wa CEO Forum ambao utafanyika Arusha mwishoni mwa wiki hii. Shirika la Nyumba la Taifa tunaenda kifua mbele tukiwa tumetimiza mambo kadhaa ambayo tulipewa malengo katika mkutano na Mheshimiwa Rais alielekeza mambo kadhaa. Mojawapo alitaka tuweze kuunganisha mifumo yetu ya ICT na taasisi nyingine za serikali. Jambo hilo limefanyika na mifumo yetu sasa hivi inasomana na imeongeza ufanisi wa hali ya juu sana kwa Shirika la Nyumba la Taifa. Lakini mbali ya hilo, alitaka kuona mchango mkubwa wa mashirika yetu katika mfuko mkuu wa serikali. Waliofuatilia vyombo vya habari wameona kuwa tumeweza kuongeza vile vile gawio kwa serikali kwa kiwango kikubwa sana, lakini vile vile tumewekewa malengo sasa ya kuongeza gawio ambalo tulitoa mwaka huu ambapo tuliibuka vinara katika mashirika ambayo yalitoa gawio kubwa kwa serikali. Basi mwaka huu wa fedha ambao tumeanza mwezi Julai, nao vile vile tumeweka malengo ya kuendelea kuongeza gawio kwa serikali. Lakini vile vile Shirika la Nyumba la Taifa, mnafahamu kuwa tunashughulika na miradi ya milki. Tuna miradi mbalimbali tayari tumeshamaliza mradi wa Samia Housing Scheme ambao ni mradi wa nyumba 560 na tumeanza kuwakabidhi wanunuzi wa nyumba hizo. Lakini vile vile tumeweza kushiriki katika mji wa serikali ambapo miradi hiyo sasa hivi wizara zote ambazo tulikuwa tukiwajengea nyumba au majengo ya ofisi, majengo hayo yamekamilika kwa kiasi kikubwa na wameanza kuyatumia, ambayo ni achievement kubwa sana, maanake tumeweza kutengeneza mazingira bora kwa wafanyakazi wa serikali kuwa katika majengo ambayo yana ubora wa hali ya juu, lakini mazingira mazuri ya kuweza kufanyia kazi. Lakini vile vile tuna miradi kama 7-Eleven pamoja na Golden Premier Residence ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu, lakini sasa hivi tayari 7-Eleven tumeshamaliza structure na tunafanya finishing. Morocco Square ni mradi ambao ulikuwa kwenye ujenzi, tumeshamaliza na tayari wanunuzi wa mradi ule wanaishi kwenye makazi bora kabisa, lakini tayari kwenye sehemu ya maofisi tayari watumiaji wa ofisi wanaenjoy mazingira bora kabisa. Na bahati nzuri ofisi ya Treasury Registrar yapo katika Morocco Square. Kwa hiyo karibuni sana Arusha, huku tukitegemea malengo mapya ambayo tunaenda kuwekewa mashirika ya serikali. Asante sana.